Karibu CG Online TV. Usisahau kushare, kulike, kucomment na kusubscribe.
Mtazamaji wa CG Online TV, mwaka 2020 mwezi Oktoba, nchi yetu inaelekea kwenye uchaguzi mkuu ambako madiwani, wabunge na rais atakwenda kuchaguliwa na wananchi waliotimiza miaka 18 na kuendelea hapa nchini Tanzania. Lakini hii ni awamu ya tano. Tumetoka wapi, tunakwenda wapi? Unafahamu kabla ya kupata uhuru na wakati wa mwanzo kabisa wa uhuru wa taifa hili, watu walikuwa wanafanya nini kupiga kura? Tumekutana na mzee mmoja hapa ambaye amezaliwa kabla ya uhuru na yeye ana nafasi nzuri ya kutueleza kile ambacho kilikuwa kikifanyika nyakati hizo. Ungana nasi. Mimi ni Christian Edward, mpiga picha ni Rashid Rukungu. Mzee, wewe ni nani?
Mimi naitwa Ali Saidi Mlebula. Nimezaliwa 1941 Kigoma, na baada ya hapo mpaka mwaka 49 nikahamia Tabora kwa sababu mzee alihamishiwa hapa Tabora. Na katika kusoma shule nilisoma shule ya Town School mpaka mwaka 53. Mambo ya kizamani nikahuni shule, lakini mzee 54 mwanzoni akanipeleka Kigoma kwenda kusoma. Nimesoma kule na si muda baba alipofariki mimi nikarudi hapa Tabora kwa sababu kwa tayari kisha nunua nyumba, nikaja hapa kuja kukaa kujiunga na TANU. Sisi tulikuwa vijana wakati huo, na kijana na miaka 18. Katika miaka hiyo nikajiunga na TANU Youth League, kwaya ya hapa Ng'ambo. Kwa kweli kwaya hii kwa hapa katika wakati huo mkoa wa Western Province ilikuwa na wilaya nyingi sana. Ilikuwa na Mpanda, Sumbawanga, Kigoma, Kasulu, Kibondo, Kahama, Nzega. Wakati ilipofikia mwezi wa tisa kukawa na uchaguzi wa chama. Sisi kama wanachama kata hii ya Ng'ambo tulikuwa kwaya ndio ilikuwa tulionekana shujaa sana, ikabidi tukapelekwa Kahama. Kwa wakati huo uchaguzi ulikuwa unaanza wa madiwani, baada ya mwezi unakuja wa wabunge. Tukaenda kule Kahama, wakati tukakuta kuna kata 14 na zote zina wagombea. Wakati huo wagombea walikuwepo wa vyama pinzani na walikuwepo mtu wa kujitegemea mwenyewe. Kwa bahati tulifanya uchaguzi ule kata 13 tukashinda, kata moja ndio tulishindwa, ambapo kata hiyo inaitwa Uyovu. Yule aliyotushinda kule alikuwa yeye amejitegemea mwenyewe. Kwa kweli tuliposhindwa hapo tuliona aibu sana. Mtu wa kujitegemea mwenyewe katushinda chama. Kwa vile pale makosa tuliyoyafanya sisi chama ilikuwa pale Uyovu hatukwenda kufanya kampeni, ila mpaka siku tunamaliza kampeni asubuhi yake tunaamkia uchaguzi, ndio tulikwenda pale usiku. Asubuhi basi kazi yoyote haikufanya, na wageni mno, hatujui wapi tupite wapi tu, tunakaa tunavizia tu hivi, mtu akija. Zamani wenzetu walishafanya kampeni, tukashindwa. Kwa kweli hata viongozi wetu wa wakati huo walichukia sana tuliposhindwa. Kata hiyo moja tu ndio ile tushinda, na mtu huyo alikuwa ni mtumishi wa Waarabu pale, kwa jina lake alikuwa akiitwa Alex Mlebusi. Kwa kweli mwenyekiti wa wilaya ya Kahama aliwaagiza wale madiwani wote waliochaguliwa, huyu bwana akifika kule asiseme lolote siku yoyote, kila akinua mkono msiuone. Kweli yule bwana kikao cha kwanza cha kule, kikao cha pili, cha tatu alijiuzulu mwenyewe. Tofauti ya uchaguzi ule na huu, kwa kweli huu uchaguzi hasa wa mwaka huu, mimi namshukuru sana mzee Magufuli.
Kabla hujafika huko mzee Ali, unasema wa uchaguzi huu unatusimulia ulikuwa ni mwaka gani?
1959.
Mlikuwa bado nchi haijapata uhuru.
Uhuru, na ndio uchaguzi wa kwanza.
nchini humo.
Kulikuwa kuna wagombea Waarabu, Wazungu ama ilikuwa ni watu gani? Wakati ule utawala ulikuwa ni wa mtawala gani?
Wakati huo ulikuwa utawala wa Mwingereza chini ya Malkia. Vyama vilikuwepo vingi. Vyama vilivyokuwepo wakati huo kulikuwa kuna AMNUT, kuna African National Congress, kuna UDP, UTP, sio UDP, UTP. Vilikuwa kama vyama sita hivi viliingia katika nani mchanganuo huo.
Na walikuwa wazungu pia.
Wazungu hawakuwemo. Katika wazungu hawakuwemo.
Kwa vyama vyote vilikuwa ni vya Waswahili.
Lakini kwa sisi huku wakati walikuwa wengi Waswahili kwenye udiwani. Ila baadaye baada ya mwezi kuja ndio kule Wahindi waliingia.
Wao walichaguliwa nani? Au wenyewe walikuwa wanapitishwa tu?
Walichaguliwa. Kama hapa petu Tabora tulimchagua Mahamudu Ratansi.
Wao pia walikuwa kwenye vyama ama walichaguliwa kwa mtindo gani?
Walikuwa kwenye chama wao hawakujitegemea.
Walikuwa kwenye TANU, walikuwa kwenye vyama gani?
Tano. Mahamudu Ratansi alikuwa kwenye tano.
Sasa wakati huo alikuwepo Mwingereza bila shaka.
Ndio.
Alikuwa anaruhusu uchaguzi mfanye.
Ndio.
Kwa hiyo mlikuwa mmeanza kujitawala
Hatujajitawala, ndio tunatafuta njia ya kwenda kujitawala. Wakati huo tumeambiwa sasa ili kutafuta madaraka. Ndipo ulipoanza huo mwezi wa 9 1959. Katika kuchagua hapa Tabora tulimchagua Mahamudu Ratansi, Muhindi huyo,
kuwa diwani, mbunge.
kuwa mbunge. Sawa. Baada uchaguzi huo wakaenda bungeni, tano ikaonekana imeshinda, lazima wapate madaraka ya ndani. Hayati Mwalimu,
Sasa TANU ilikuwa inapata ushindani mkubwa kutoka kwenye chama gani, na wakoloni wao walikuwa wananufaika nini kwenye chama kipi?
chama cha wakoloni walichounda wazungu ni UTP, na kiongozi wake mkuu alikuwa nikiitwa Mwalimu Juma Jeremia. Kwao hapa kwake hapa hapa Tabora Sikonge Road, alikuwa na nyumba hapo.
Kwa wazungu waliunda chama lakini waliwaeka Waswahili.
Waswahili kukitumikia kile chama. Sawa. Halafu chama kilichokuwa cha Zuberi Mtemvu ndio hiyo African National Congress. Chama cha Amnuti kilikuwa kiongozi wake Sheikh Hussein bin Juma.
Sasa kulikuwa na ugumu kiasi gani kukishinda chama cha wenye dola ambao walikuwa wana polisi na askari?
Kwanza vijana wa siku hizo, kwa kweli chama hichi tulikipiga vita sana, mpaka yule mzee Juma mpaka alikuwa kama mwehu, kila anapopita tunamzomea UTP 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 popote pale. Alikuwa kama mwehu kabisa, mpaka uchaguzi ule umekwisha, tulivyojua tumemshinda ikawa kimya.
Askari wa kikoloni walikuwa wapi wakati huo?
Wapo, lakini vijana wa wakati huo wa TANU Youth League hapana bwana, walikuwa kiboko. Sio kama hivi sasa. Hivi sasa TANU Youth League imelala kwa kweli, haifanyi kazi kama wakati ule. Watu hawajui Kiingereza. Lakini waligundua serikali, wazungu wote hapa Tabora waliweka mkutano, wakaenda weka porini kati ya Mabama na Lalangulu, lakini TANU Youth League hapa waliondoka kwa kuifuata kile kikao. Kwa sasa hivi hata watu wanafanya vikao vya siri humo, watu TANU Youth League haina habari.
Mzee, mkafanya uchaguzi na kwenye kupiga kura kuna taratibu zake. Siku hizi tunaona unaingia unakutana na majina ya orodha, unapiga kura kwa siri. Uchaguzi mlikuwa mnafanya nini? Mlikuwa mnakutana na nini?
Aha. Uchaguzi tuliokuwa tunafanya ni kama hivi, kuna visanduku. Nani chama unaandika pale fulani chama hicho, unatumbukiza mpaka baada ya mwisho wanahesabu, yule anayeshinda basi anatangazwa. Uzuri wa bahati tano hapa Tabora ikashinda. Sasa walivyokwenda huko ili yapatikane madaraka, mwalimu akaamriwa atafute watu wakajifundishe wapate madaraka ya ndani.
Mwaka 1961 hatimaye ndio
Kabla ya 61 hiyo 59 watu wanaenda wakaapishwe kupata madaraka ya ndani, atafute watu watano. Mwalimu akateua watu wa kuteua. Alimteua marehemu Fundikira, alimteua hayati Eliofo, alimteua hayati Bryson, alimteua hayati Amir Jamal, akamteua na hayati George Kahama. Hawa watano kwenda kusomea madaraka ya ndani.
Fundikira unayemtaja ni huyu wa Tabora,
Abdalla Fundikira wa hapa Tabora.
Mtemi.
Mtemi. Baada ya kumaliza mwaka wale tarehe 1 mwezi wa 10 wamekwenda wameapishwa. Mpaka tarehe 1 mwezi wa 10 mwaka 60 ndio tumepata madaraka kamili. Sawa. Hapo madaraka kamili hata sisi TANU Youth League kutoka hapa kata hii tulikupewa kwenda Dar es Salaam kwenda kusherekea na kuona madaraka anayokabidhiwa Mwalimu kuwa waziri mkuu.
Sawa. Sasa mwaka 1961 taifa lilipata uhuru kamili na uchaguzi wa kwanza wa Tanganyika ulifanyika lini?
Uchaguzi wa kwanza wa Tanganyika ndio huo mwaka 1959, ndio uchaguzi wa kwanza wa Tanganyika.
59 wa Tanganyika. Baadaye taifa likaungana pakatokea Tanzania
Tanzania imekuja baada ya uhuru.
Baada ya uhuru.
Tena uhuru tumepata 61. Muungano umekuja 64. Kwa ajili gani umekuja muungano? Kule Zanzibari kabla ya uhuru kulikuwa na matatizo makubwa sana. Sisi mwaka 60 tumekwenda kwenye sikukuu ya Madaraka, tulifikia mtaa wa Mafia. Pale tulikuta mwenyekiti wakati huo wa vijana pale alikuwa anaitwa Mzee Jongo. Siku moja akatuchukua kutoka pale tulipo kwenda nyumba ya tatu, ndipo alipokuwa amefikia hayati Karume. Akaenda akamwita yule mzee akatufahamisha, jamani, mnamuona huyu mzee? Huyu ndio anayedai uhuru kule Zanzibari, lakini hatulii kule kwa sababu sultani anamtafuta sana huyu. Sasa huyu akimaliza mwezi kule huku atamaliza miwili. Tukasalimiana na yule mzee, tukamwambia haya mzee, endelea. Na kweli kwenye 63 wakapata uhuru. Lakini walivyopata uhuru, uhuru ule ulikuwa na vyama vingi. Kulikuwa na Afro Shirazi Party, People Party Zanzibari, Hizbu na Zanzibar National Party. Zanzibar National Party ilikuwa ya nani? Sultani. Afro Shirazi Party ilikuwa Abeid Karume. Hizbu Party alikuweko Ali Muhsin. People Party People Party Zanzibar alikuweko Mohamed Shamte. Sawa. Wakati huyu kashinda, unaona? Wakati siku ya kupiga kura, kwa sababu wakati wa Zanzibari kulikuwa hakuna gari, gari yao ni lingsha. Hiyo lingsha ina tuseme kwa huku kwetu mkokoteni, lakini ina magurudumu ya saizi ya baiskeli, lakini marefu yapata hivi. Hiyo lingsha hapandi Mwafrika hata siku moja. Ni kosa akipanda Mwafrika. Apande Mwarabu, Muhindi, Mwafrika na sukuma. Sawa? Sasa hawa watu siku iliyofika kupiga kura kutoka Zanzibari kwenda, kutoka Unguja kwenda Pemba, meli inatembea usiku tu. Ikitoka huku usiku ifike kule usiku, inatoka kule usiku ifike huku usiku. Ikaamriwa kwamba wapige kura, kura zile za Pemba zitakuja zihesabiwe huku Zanzibari kwa pamoja. Baada ya kupiga leo, kesho yake ndio zina. Sasa kesho yake Siku ile ya wanapiga kura ilivyofika saa 10, huyu Ali Muhsin wa nani Afro Shirazi akatangaza kwamba wao wanajiondosha katika kugombea urais. Sasa kura zao zilizopigwa zote apewe Sultani. Ndipo Sultani aliposhinda. Sasa huku kwetu, kwa nini huyu bwana ashinde, atushinde na nchi mali yetu? Na hapa bwana ikatumika akili kwa kweli, kule kupatikana jeshi, likaundwa jeshi pamoja na huku kwetu wakachukulia tano youth jingine kuunga mkono pale, likawa jeshi hiyo 63. Lakini kufika 64 Januari wakapindua
Mapinduzi matukufu ya Zanzibar.
matukufu ya Zanzibar.
Baada ya uchaguzi wa kwanza wa Tanganyika mwaka 1959, nchi ikapata uhuru, hatimaye muungano ukatokea.
Ndio
Uchaguzi wa kwanza baada ya nchi kuwa huru na muungano wa Tanzania na Tanganyika na Zanzibar ulifanyika lini?
hapo, kwa sababu hapo nilikuwa tena nimesha, baada ya hapo nilikuwa nimeondoka nikaingia kwenye utumishi, na utumishi wenyewe ukawa hovyo hovyo tena, maanake unajua hovyo hovyo tulikuwa niingia kwenye utumishi wa Wahindi.
Ukawa ushiriki masuala ya uchaguzi.
Sasa ile sishiriki pale, sikumbuki ulikuwa mwaka gani.
Lakini wakati wa Nyerere kulikuwa kuna anachaguliwa mara nyingine kadhaa. Na mnasema kuwa kuna kivuli huku kuna picha ya Mwalimu. Kwa kushiriki uchaguzi wa namna hiyo?
Aha, uchaguzi wa namna niliwahi kushiriki wakati huo alipiga marufuku vyama vingi
Kwa nini na ilikuwa lini?
kwenye 68 kitu kama hivi, kukawa ndio au hapana. Alafu huku katika nani wabunge kuna jembe na nyundo. Sasa ukichagua jembe ndio nani umechagua tano, nyumba umepoteza.
Jembe na nyumba. Na ilikuwaje sasa? Mimi ninagombea peke yangu, lakini ndio, lakini kwenye karatasi za kupigia kura inawekwa nyumba na jembe.
Ndio ndio umepitishwa huko kwenye tano, na
Ukichagua nyumba umeharibu kura,
kura
jembe umepata.
umepata,
Sasa ukipata jembe mbili na zimeharibika kura 800, wewe bado umeshinda.
bado umeshinda sasa. Maana chama ni kimoja.
Unadhani ule utaratibu wa Mwalimu kufuta vyama vingi ulikuwa wa busara?
Bwana, kwa sababu kule nyuma kwa kweli kulikuwa na chuki sana, kulikuwa na chuki sana bwana,
Wakati wa vyama vingi.
kabisa kabisa. Kama mimi wananijua vyama vingi, naweza kwenda hata sokoni nisinunue hata muhogo, fimbo iliyokuwepo,
Kwa ilikuwa kuna chuki kati ya chama na chama. Wewe ni mwanachama wa TANU.
wewe tano,
Ukienda kwa mtu wa chama kingine upate huduma.
mtaani.
Unadhani busara aliyoitumia Mwalimu ilisaidia kwa kiasi gani kuondoa hiyo chuki?
Aha, ilisaidia kiasi kikubwa sana, kwa sababu watu wote ndio walivutika kuwa huku. Nikienda huko bwana mimi nitatengwa, nikienda huko mimi nitatengwa.
Akaondoka Mwalimu, akaja Mwinyi.
Wakati huo wa Mwalimu ndio alifungua vyama vingi, kwa sababu aliamriwa na Umoja wa Mataifa kwamba nchi yenye chama kimoja kama itaangukiwa vita, njaa au maradhi haitopata msaada wa kimataifa. Ndipo pale Mwalimu akasema, wakati akaondoka yuko Zambia kitu kama hivi, akasema mimi nakubali kugeuka jiwe kwa sababu tunafuate masharti ya kilimwengu. Ndipo alipofungua vyama vingi.
Vyama vingi vimekuja miaka ya 90 mzee, si ndio? Na uchaguzi wa kwanza vyama vingi ni mwaka 95. Mwinyi, kupatikana kwa Mwinyi, kuna kura yote ilipigwa?
Kupatikana kwa Mwinyi, hapana, halmashauri kuu Ndio Mwalimu alifahamisha mwaka 85 wakati anaondoka ameacha huu nani urais. Anasema mimi na wachagulieni mtu mwadilifu, mwalimu kama mimi na ni mpole, huyu Ali Hassan Mwinyi.
Hapo kuwa na uchaguzi kama hivi ilivyo sasa.
Kwenye kule hakuwa na uchaguzi kama hivi sasa ilivyo, labda kule wale wajumbe wa halmashauri kuu, lakini sio kama hivi sasa tulivyo tunaanzia huku. Hapana.
Kwa hiyo Mwinyi alikuwa ni chaguo la rais hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Rais Ndio.
Baadaye mwaka 95 hatimaye nchi ilishuhudia uchaguzi wa kwanza wa vyama vingi tangu ipate uhuru wake na iungane. Ulishiriki? Ukilinganisha chaguzi ya kwanza ya 95 na chaguzi hizi zilizofuata na chaguzi mlizozifanya mapema mwaka 1959, unaona kulikuwa na mabadiliko yoyote?
Mabadiliko yalikuwepo kwa sababu wakati huu wa 95 vyama vilikuwa ni vingi vya pinzani kuliko ni kwanza.
Na ile mishikeshike iliyokuwepo mwaka 1959 uliona 95?
Ya 95 kwa kweli ilizidia kwa sababu ilikuwa na kishindo kikubwa sana, kila chama kinafanya kinavyotaka.
Mzee, tunazungumza leo mwaka 2020. Umepitia changamoto kadhaa hizo za kwenye chama na kwenye chaguzi mbalimbali. Unaona mvuto wa uchaguzi bado uko pale pale?
Hapana, kwa mtazamo wangu mvuto wa 2020 kwa kweli huyu rais tulionaye kaumaliza sana.
Kwa maana gani?
Kwa maana baada ya 15 kufanya uchaguzi alianza yeye kuna kufanya kampeni nzuri sana, akaanza akateua, ambapo mpinzani akampa heshima. Mama Anna Mghwira alikuwa akigombea urais, baada ya kushindwa, unaona huyu kamnyanyua, kampa ukuu wa mkoa pale. Kwa kweli tulitoa hongera sana, katusaidia sana sisi wa chini kufanya kampeni, na ndio maana unaona mpaka leo watu wapinzani wanatoka wanakwenda kujiunga na sisi, wanatoka wanakwenda kujiunga na sisi. Huu uchaguzi watakaojaliwa kufika mwaka nani mwezi wa 10, kwa kweli hauna matatizo yoyote, laini sana. Mzee Magufuli kisha amaliza yote, hakuna upinzani tena. Kama upinzani upo ni kama vile mtu tu ukimtizama unasema we ni shabiki sio mpinzani basi.
Mzee, unasema mwaka 1959 kulikuwa kuna mgombea binafsi, baadaye kafutwa. Unadhani ile nafasi ina umuhimu kiasi gani kuwepo ama kutokuwepo?
Aha, ile nafasi naona kwa kweli afadhali vile waliifuta. Ikawa mgombea lazima apate chama.
Kwa nini afadhali?
Kwa sababu ingekuwa fujo sana. Hata mimi ningejitahidi nikachukua fomu nikaleta hapa upinzani, msimchague yule.
Si ndio demokrasia?
Demokrasia sawa, lakini ni fujo. Sasa leo mimi nitafanya mkutano hapa, sina mashabiki. Huu mkutano utakuwa mkutano nimechukua mimi tu, nimejisimamisha mwenyewe.
Unaweza kufanya kampeni za nyumba kwa nyumba.
Nyumba kwa nyumba. Nitakwenda nyumba ngapi? Kwenye mtaa kama huu labda ni nyumba 7 ama 8 ndio ninajulikana. Hizi zingine.
Lakini kuna mgombea unasema mwaka 1959 alishinda na alivishinda vyama.
Aha. Yule alishinda kwa sababu yeye alikuwa ni mtumishi wa Waarabu. Kama unavyojua vijijini, sehemu kubwa wakitegemea kwa yule Mwarabu. Na yeye ni mtumishi pale. Unaona? Sasa ikawa yeye anawaeleza wale watu, wakija wasiwaambieni maneno mengine, wewe jitu litoke mbali kule lije liwaambie.
Kwa mfano kama hivi hapa mtu anasema yule anakaa kata ya Chemchemu au kata ya Gongoni, anakuja hapa anaelezeni atawatumikieni lini? Pale ikawa imekubalika yule bwana kweli. Lile
Sawa sawa mzee, unasema wakati ule kulikuwa na maeneo mlienda kusimamia uchaguzi, na hapa Tabora mlimchagua mtu mmoja. Ni kusema kulikuwa kuna jimbo moja tu la uchaguzi ama kulikuwa kuna majimbo mangapi?
Majimbo yalikuwa mengi.
Hapa Tabora kulikuwa kuna majimbo mangapi?
Kila sehemu ziliwekwa kwenye kata huko.
Sehemu nazungumzia uchaguzi wa wabunge, wawakilishi wa wabunge walikuwa wanatoka wangapi kwenye mkoa kwa mfano?
Kwenye mkoa anatoka mmoja tu.
Mmoja.
Kwenye chama anatakiwa mmoja ndio aende kashindane.
Kwa kulikuwa kuna jimbo moja la uchaguzi kwa nafasi ya ubunge.
Ni moja tu.
Baadaye yakaanza kuongezeka, leo tuna Tabora mjini, tuna ndio.
Baadaye iliongezeka ikawa kuna Tabora kaskazini, Tabora kaskazini na kusini. Baadaye ilikuja hivyo
Yakaongezeka tena mengine.
yakaongezeka.
Ikaja Urambo.
Urambo sasa ilikuja wakati imekatwa kuwa wilaya.
Ndio.
Ndipo ilikuja ikawa kule.
Mtazamaji wa CG Online TV, kama kuna jambo lolote kuhusiana na chaguzi za kale huko tangu mwaka 1959 na ulitamani kumuuliza mzee Ali hapa, basi tuandikie komenti yako hapa chini na sisi tutamuuliza na kukusogeza jibu lake hapa hapa. Mpiga picha ni Rashid Rukungu, mimi ni Christian Edward. Asante na endelea kututazama.